Ya mtoto aliyemuua mwenzake wa miaka 14 imetoroka huku mwanafunzi huyo akitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 15 anazuiliwa na maafisa wa polisi Nyamira baada ya kutuhumiwa kumuua mwanafunzi mwenzake kunradhi, kwa sababu walikuwa wanazozana kwa sababu ya kalamu. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Serikali, nataka haki itendeke kwa mtoto wangu.
Katika kijiji cha Bogwendo, Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira, simanzi isiyosemekana. Kisa na maana, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 14 amefariki baada ya kudungwa kisu na mwanafunzi mwenzake mwenye umri wa miaka 15.
Yeye ndiye alipea mtoto wake kisu aende kuchoma mtoto wangu. Mtoto mwenyewe ni mtoto mdogo sana, hakuwa na akili ya kutunga mwingine.
Kufika hapo ndio tukapata mkichana wa shule kuambiwa na mwalimu akatuambia amedunga kijana mwingine kisu. Kuuliza ni nini, mzozo ilikuwa ni ya kalamu. Hivyo tu tukapata huyo kijana amedungwa kisu kutoka hapa kwa roho mpaka imetokea nyuma.
Tukio hilo likisababisha wanakijiji waliojawa na hamaki kuteketeza nyumba tatu za mshukiwa kama njia mojawapo ya kulipiza kisasi.
Huyo kijana ana tabia mbaya. Vilevile ukieleza baba yake hii mtoto sio mzuri, hataki kukusikia.
Last term huyu kijana was involved in mambo ya rape case, akapelekwa Manga, akakaa for one week, tena akaachiliwa.
OCPD wa kituo cha polisi cha Sengera maeneo ya Manga, Gabriel Mwangangi, anasema kuwa polisi walipata kisu hicho kilichotumika kutekeleza mauaji hayo, huku uchunguzi ukianzishwa kubaini chanzo cha kisa hicho.
Kijana alikimbia na hiyo kisu akatupa kwa shamba ingine ya majani mbele kidogo wakati alikuwa anakimbia, lakini tuliweza kuenda kusearch hapo, na wakati wa usiku usiku tulipata hiyo kisu na tuko naye kama exhibit ya kutumika kwa hiyo kesi.
Vijana hao wawili walikuwa wakiketi pamoja darasani. Mwili wa kijana huyo umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Nyamira. Ni katika uwanja huu wa shule ya msingi ya Bowendo ambapo Mokaya alikumbana na mauti yake mita chache kutoka nyumbani kwao. Familia yake kwa sasa ikitoa wito kwa serikali kufanya hima angalau haki ipatikane. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa Bowendo, maeneo ya Manga, kaunti ya